Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Bwana, ni Mkwakwani Tanga, Yanga mapema kabisa kuitafuta tiketi ya fainali. Nanga OG naye ni miongoni mwa wanachama. Tuko poa mzee wangu?
Kama kawaida.
Mapema tu.
Tuko tumejiandaa vizuri.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga bila shaka kuna dhamira ambayo mmekuja nayo. Ni ipi hiyo?
Ya, moja ni kuja kuipa hamasa timu yetu kwa sababu tunahitaji kwenda fainali. Ya, hicho ndio kikubwa zaidi.
Ugumu ni upi? Kwa sababu huyu mpinzani mlishawahi kutoka nao suluhu zaidi ya mara moja kwenye uwanja wao wa nyumbani.
Ya.
Leo mmekutana ugenini, pengine kuna dawa ya tofauti ambayo mmeiandaa?
Uzuri sisi tumejiandaa vizuri na tuna timu bora, tuna wachezaji makini na mpaka umeona mabasi 50 kuja kuishabikia timu yetu kwa sababu hawa jamaa wanatusumbuaga sana. Lakini this time tumekuja kwa kata kidomodomo chao hapa, wanakula tano za kutosha ili tumsubirie huyu anayekimbia kimbia.
Kwa hiyo lengo lenu pengine sio huyu, kuna mtu ambaye mnamlenga.
Huyu katumwa, huyu katumwa. Mwenyewe kabisa anayestahili kuumia anajijua. Huyu katumwa. Sasa tunataka tudili kwanza na mjumbe, alafu huyu aliyemtuma sasa kazi anayo.
Lakini hamuoni kumuwaza aliyemtuma kabla ya huyu ambaye katumwa inaweza kuwaongezea majukumu?
Hiyo sisi yani unajua lengo kabisa la kipigo cha leo mwenyewe anajijua. Nani alistahili kuchezea hichi kipigo. Sasa huyu kwa sababu ametumwa, tutamnyoosha, alafu tutampa ujumbe huyu aliyemtuma, bwana sasa njoo mwenyewe, huyu kafeli.
Lakini vipi kama wakiingia na nguvu kama ambayo waliingia nayo kwenye mchezo wa mwisho na mkatoka suluhu ya bila kufungana, mnafikiri mnaweza kuwa salama?
Hii haina suluhu hiyo. Hiyo haina suluhu hiyo. Ni dozi tu, hamna suluhu. Swala suluhu sijui nini hakuna. Leo ni dozi tu. Sisi tumekuja hapa kwa ajili ya dozi basi.
Lakini wana timu nzuri hawa jamaa.
Hawawezi kuizidi Yanga. Hawawezi kuizidi Yanga.
Kuna ile kuamka vizuri ndani ya siku husika.
Uamke vizuri, usiamke vizuri, matokeo leo yanavyoamua ni 5 tu.
Wanasema mpira unadunda.
Hauwezi ukadunda kwa Yanga. Wewe unamjua vizuri Yanga akiwa anaitaka jambo lake.
Namfahamu.
Sasa je, yani si tutoke huko tuache shughuli zote alafu huyu ndo aje kusema eti kalala upande mzuri kwetu sisi leo?
Haiwezekani.
Ni dozi tu. Yani leo ametaka atafungwa, ataki atafungwa.
Na kwa matokeo ambayo jana mtani wako ameyapata leo yamewaongezea hamasa gani kwenye huu mchezo wenu wa nusu fainali?
Hakuna kilichotuongezea zaidi ya maumivu tu. Wale jamaa wamecheza mpira chini ya kiwango. Yani wamecheza mpira mbovu kiasi kwamba hatukutegemea matokeo yale. Kwa sababu kwa uwezo wa Berkane tunavyojua amna amna zilikuwa 6 7, ila nahisi kiwango chao kimepungua. Hawako vizuri sasa hivi, kiwango chao kimepungua. Kwa hiyo wajiangalie papatu papatu.
Imepungua ghafla?
Berkane uwezo wao umepungua, sio wa kushinda goli zile.
Sio wale.
Uwezo wao umepungua. Kwa mimi ninavyojua Berkane, sio mpira ule waliocheza ule. Sijajua kuna shida gani, labda watakuwa na changamoto kwenye ufundi, lakini sijategemea kwa mpira waliocheza jana Berkane.
Wewe ulitegemea zitakuwa nyingi zaidi ya zile.
Yaani mimi nitegemea 7 8. Kwa hiyo wajiangalie, wanaweza wakafanya chochote.
Kwa hiyo mechi fainali haijaisha, hata wewe unaamini pia.
Mimi naamini hivyo kwa sababu nilivyoangalia kiwango cha Berkane kwa mpira aliocheza jana chini ya kiwango. Sema tu amekutana na timu mbovu zaidi. Hiyo ndo changamoto yake, lakini angekuwa hata na Mungu angeuma meno, lolote lingetokea, hata sare.
Lakini mbona mnyama anaamini ile fainali bado mpya na ana uwezo wa kuja kupindua meza?
Wabovu wamekutana, ndio maana nakwambia wabovu wamekutana. Kwa hiyo kuna muda tu anaamini yanaweza kaenda kubadilika watakapopangiwa. Na sisi tupo, baya lolote liwakute, ndio hicho tunachokiombea.
Kwa hiyo dua ni ile ile.
Dua ni lile lile, mimi siwezi kumwombea furaha Simba.
Uzalendo lakini si dhambi.
Sina huo uzalendo. Kama naweza kufukuzwa kwa sababu hiyo nifukuzwe hii nchi. Sina huo uzalendo. Dua baya lolote liwakute basi.
Uko tayari kuwa manchi.
Nasemaje? Dua baya liwe pamoja nao. Basi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.